Huku siasa za uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 zikianza kushika kasi, viongozi wa upinzani wakishirikiana na mwanasiasa Rigathi Gachagua wameapa kushirikiana ili kumng'atua mamlakani Rais William Ruto kwa uchaguzi mkuu ujao. Anavyoarifu Leonard Wamalwa.
Viongozi hao wakiongozwa na Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Eugene Wamalwa wa DAP-K pamoja na wengine wametangaza kubuni muungano utakaofagia serikali ya Rais William Ruto kwenda nyumbani mnamo mwaka 2027.
I want to give my commitment and that of my team and our supporters, and there are many, they are in millions, that we are part of this team and we'll walk this journey together to liberate this country. And we shall make whatever sacrifices necessary to make sure that William Ruto is a one-term president.
Let us not leave anybody out. We will not leave anybody out. And as I said, there are others coming in. I believe we are all together. Let's not leave out anybody.
So today I want to say this from Chui House, for the avoidance of any doubt, that DAP Kenya has a presidential candidate.
Wakizungumza kwenye hafla ya kufungua afisi mpya za chama cha DAP-K katika eneo la Karen hapa jijini Nairobi, viongozi hao walisema kuwa serikali ya Rais William Ruto imepoteza umaarufu miongoni mwa Wakenya, hivyo basi wakiungana na waweke ubinafsi kando, bila shaka wataibuka na ushindi.
So nyinyi watu ya Mulembe msituangushe. Sasa yeye halali ati nimekaa pale wa Munyoro. Mimi nakaa tu chini ya miti, yeye ako juu ya gari. Pale nimefunga 100%. Hata kupata agents, hatapata agents ya kusubiria kura yake. Eugene Wamalwa and your team, and then unite the Mulembe nation. Don't agree to be divided. Mulembe nation, you have 5 million votes, nendeni muunganishe. Stephen Kalonzo Musyoka pale Lower Eastern 4 million, nenda unganishe. Mimi pale sasa ilikuwa 6, nataka nisukume mpaka 8. Sasa Matiang'i waende wasukume pale 2 million. Sasa tukifikisha 15 tuketi. Si ndio? Si tutaketi?
Anataka anunue vyama vyote Western Kenya, aweke kwa mfuko. ANC ya Musalia ameweka kwa mfuko. Ford Kenya ya Wetangula iko kwa mfuko. Sasa hata ODM Bwana Oparanya pia anakula peremende pole pole na Zakayo. Leo nataka niseme from Chui House, DAP headquarters, William Ruto, you can buy all the parties in Western Kenya, but you will never buy DAP Kenya.
Walihoji kwamba Rais William Ruto ameendesha serikali iliyojaa ufisadi, ndipo naibu wake aliyetimuliwa Rigathi Gachagua hangeweza kuvumilia kuitetea serikali ya aina hiyo.
This administration is enjoying the lowest opinion rating since independence. I think they are ranging between 16 and 18%. Hao ndio watashinda kweli?
Membership ya UDA yote 60% ilikuwa kutoka mlima. Mnasaini makaratasi ya nini? Maja ya kufanya nini? 60% of your members are out. Wale wachache 20% tumetoka. Sasa wewe unachukua 20% ya UDA ambayo ilibaki na ANC ambaye haina kitu, unashikanisha. Sasa hiyo ni maji ya aina gani?
Sasa wamefichua kwamba wataanza mazungumzo na mikakati ya kuja pamoja kabla ya kuanza kampeni rasmi mwaka ujao wa 2026, wakiwa na uhakika kwamba Rais Ruto na serikali yake hawataweza kuwashinda mara hii.
Na mwaka hii ya 25 ndio ya kujipanga. 26 ni? Si ndio? Hii 25 tupangapange, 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 and we'll agree so that we have enough members of parliament. We'll sit down so that we don't compete against each other.
We do not subscribe to the issues that some people are perpetrating, implying, intending a division to perhaps isolate some parts of this country.
Kwetu tunaona safari imeanza rasmi. Katika hii safari tuhakikishe Zakayo anaenda nyumbani.
Ukiona sasa rais anaanza kuanza kupayuka huko akiongea mambo ati yeye kwanza kujibizana na nyinyi, mnajua sasa mambo imeanza kuchemuka.
Na tunataka ikuwe hivyo hivyo hivyo.
Watu wa eneo la Kisii wote wamesema tunarudi hapa kwa huu mkondo hapa, na wamesema candidate yetu ambaye atasimama urais na hawa wengine as equal partners ni Dr. Fred Matiang'i.
Nikiripotia West TV kutoka Karen katika jiji kuu la Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.